Hello dear friends, natumai kila mtu uko salama. Nimekuja tena tuzungumzie kuhusu kuwa kiongozi mwema. Kuwa kiongozi haijalishi unatoka katika background gani, ila kuwa kiongozi unastahili kuwa ni mtu ambaye unafuatilia mambo ama unaangalia mambo ambayo yanastahili ndio utumie mbinu zako kufanya lile jambo. Kuwa kiongozi mwema unastahili uwe ni mtu ambaye uko na malengo, kitu inaitwa lengo katika maisha. Yaani unasema kwamba vile mimi niko katika hiki cheo, lazima niwe na nini, nimalize huu mradi, nimalize haya mambo ambayo labda kiongozi mwingine alianza. Kama tuseme for example wewe ni kiongozi katika kanisa, unastahili kuwa ni mtu ambaye uko na ukarimu, unastahili kuwa ni mtu ambaye uko na upendo, yaani uko na furaha. At the end utaona kwamba enyewe Mungu anasema this huyu mwanangu alikuwa anafanya haya, then anastahili haya. Lakini ukikuwa ni wewe, yaani uko tu, then at the end utaendanga tu kanisa, unasaidia, unafanya kila kitu, lakini haupati baraka. Then watu wengine wanapata baraka, unaona watu wengine wanainuliwa, uko tu chini. So unaona? So inastahili uwe mkarimu, inastahili uwe na heshima. Hata kama ni kiongozi aina gani, lakini mtu mwingine anapokuja kusema, hata kama si mtu wa ligi yako, lakini anaposema neno, anapoongea na wewe, shusha heshima yako, msikize anasema nini, eh? Lakini ukiwa tu ni mtu ambaye unasema kwamba huyu hapana, hebu msongeshe kando, then huyu wacha akuje. Hiyo haitakusaidia, maana Mungu anatumia mbinu zake zote kujaribu imani yako. Imani yako iko wapi? Kama Ibrahimu alijaribiwa imani, je, wewe ni nani usijaribiwe imani yako? So Mungu anataka sisi tuwe viongozi wema. Mungu anataka sisi tuwe watu ambao at least tunajivunia, tunasema kwamba penye Mungu alinitoa na penye mimi niko ni mbali sana. So wacha pia mimi niinue wengine. So unaona kwamba kiongozi unatoka chini ukienda juu, hauwezi toka juu ukienda chini. Ukitoka juu ukienda chini, ina maana kwamba kuna mahali ulienda vibaya. Sasa wastahili kurekebisha. So ndugu yangu, dadangu, mjombangu, ama yeyote unayenisikiza, unayenitazama, inastahili uwe na moyo mkunjufu, moyo ambao umefunguka kwa wote, moyo ambao unatakia wengi mazuri, si majeraha, mazuri. Then hiyo itakusaidia kama wewe kiongozi mwema, utakuwa kila mahali ambapo unaenda, unaona tu unasifika. Lakini usiwe tu ambaye unasifika nje, then ndani ni kama unapaka tu rangi nje. Lakini ukiingia kwa nyumba ndani, kuna vumbi, yaani pamechafuka. Lakini nje unasafisha, unatengeneza kwa urembo. Unaona kwamba hiyo haitakusaidia. So jaribu kwamba kama wewe ni kiongozi, jaribu kufikiria, jaribu kaa chini, then itakusaidia na mambo yako yataenda sambamba jinsi utakavyo. Asanteni sana kwa kunisikiza, asanteni sana kwa kunitazama. Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you.